الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين المهتدين بإذنك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tumesimama katika kauli ya 15 ya Surati Al-Mulk yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Naam, tumesema Surati Al-Mulk hii inaonyesha ufalme wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mulk lillah wa huwa alladhi rafa'a as-samaa bighairi 'amad wa huwa alladhi ja'ala al-ardha makanan libni adam liyaisha fiha. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها وسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. Na baada hapo ardhi ameitengeneza. Mufassirina wakasema dahaha bimaana akhraja minha maaha wa mar'aha waljibala arsaha, yani hiyo tafsir bimaana dahaha. Wengine akasema dahu al-ardh, kuifanya shape ile ilivyo, sio duara kama mpira, sio spherical kamili, lakini juu kumefanya bapa na chini baba, wanaita mufaltaha. Dahaha. Alafu kisha akhraja minha maaha wa mar'aha, ametoa maji yake na malisho yake na majibala arsaha, na majabali na milima akafanya wenye kuthibitisha ardhi. Na hayo yote mataan lakum wa lian'amikum, iwe ni faida na manufaa na ikusaidieni binadamu nyinyi na wanyama wenu. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula. Unaweza ukachukua kule ukaipata sehemu ya maana ya dhalula, maana tadhlil ardh, imedhalilisha ardh, yani Mwenyezi Mungu amefanya taskhir al-ardh limanfaati ibn adam, kwa ajili ya manufaa ya binadamu. Dhalulan ndio akaifanya hii hali ilivyo hali. Alafu mara moja moja huwa akatoa toa vitu ndani yake vya kukutisheni na kuonesheni, angelitaka angelifanya hivi. Mara zilzal, tetemeko, mara tsunami, mara sijui volcano imetoka katika jabali gani, au sio? Mara mambo kadha kadha yanatokezea, dalili tu kukuonesheni kwamba naweza kufanya hivyo, wala sitaki kuangamizieni kwa rehema zangu. Kuna watu wenye kustaghfir bado, wama kunna muadhibina hatta nab'atha au kunna nu'adhibu nini wahum kunna muadhibuhum wahum yastaghfiruna. Kwa hivyo tukitizama kwamba Mwenyezi Mungu amesema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, nendeni katika nini, kona zote za ardhi, tembeeni mote, kushoto, kulia, juu, chini, mashariki, magharibi, au sio, kote tembeeni, halafu kisha wakulu min rizqihi. Kulu min rizqi la, sababu hajasema kulu min rizqi, riziki yangu mimi, la, kasema wakulu min rizqi. Samahani dakika moja,
Usifanye chochote
Situmie pesa zote, nasikia haya. Wakulu min rizqi, min rizqillah. Mwenye kusema ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio, lakini anakupeleka katika sigha nini? Alghaib, huwa aseme ana au nahnu, anasema sehemu chungu zima, lakini Mwenyezi Mungu yuko huru ya kutumia mfumo wote anaotaka, mfumo wote anaotaka. Huwa alladhi khalaqa lakum kadha, huwa usia umjue kwamba huwa ndiye Allah anastahili kuabudiwa. Yani mfumo mwingine, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Penye ibada anatumia wahdaniyatullah na kuonesha kwamba huwa alwahid alahad, Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Katika wahdaniyatullah anaambiwa Musa, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri, niabudu mimi, simamisha sala kwa utajo wangu. Ndio hapa katika ibada, katika tauhid anasema ana, lakini nahnu kuonesha adhamatullah, utukufu wake, uwezo wake. Nahnu khalaqna kadha wa kadha, asio na wa idha shi'na badalna amthalakum. Nahnu sisi li'azamati, utukufu wake, nguvu zake. Kwa hiyo tumia nahnu, anatumia sighat huwa ni litaarifu, kwa kujulisha wewe nani Allah, upate kumjua uzuri. Alhamdulillah, hajasema alhamdulillah, kasema alhamdulillah, nihimidini mimi, alhamdulillah rabbil alamin arrahman, yeye rahim, yeye ndo maliki yaumiddin. Halafu iliyo hiyo mfumo wake, iyahu na'bud wa iyahu nasta'in, sio huwa la. Akasema sasa istihdharu rabbi imama, kumhudhurisha mbele yako, mshamjua Mola wako mwenye sifa hizo. Sasa basi useme iyyaka na'bud wa iyyaka mukhataba. Allah kawa yeye nini, second person, Iyyaka, wewe na wewe, huwa anta almutakallim wa huwa almukhatab, wewe mwenye kusema na yeye mwenye kuhutubiwa, mwenye kuelezwa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim. Kwa hivyo hapa mfumo wa huwa alladhi, yote litaarifu, upate kumjua zaidi Mola wako, au sio? Huwa alladhi khalaqa lakum al-ardha dhalula, huwa ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqiha. Anatuongoza nini tufanye? Tembeeni mote, endeni mkatafute riziki, wa kulu min rizqihi, rizqi basi wa ilayhi nushur, mjue kwamba mko katika mtihani katika maisha yenu ya duniani. Taiba, hii tumeeleza jana urefu nini kusudio kwamba nini kujalia dhalulan, amedhalilisha ardhi, amesakhir ardhi, yani ameamrisha ardhi imtii na kumhudumia binadamu kwa kila kitu, kuanzia mchanga wake mpaka mawe yake mpaka hewa yake, mpaka dhahabu yake mpaka petroli yake mpaka gesi yake mpaka kila kitu chake, miti yake mpaka wanyama wake wanatembea, mpaka kila kitu binadamu kadhalilishiwa kwa ajili yake. Huwa alladhi ja'ala lakum, kwa ajili yenu specially, lakumul ardha dhalula. Kwa hivyo anatoka katika ardhi baada ya kushakuelezea mbingu na namna gani saba samawati tibaqa, hakuna makosa ndani yake wala ubovu wowote wala unaonyesha hii sunatullah, hadhihi sunatullah, haya ndiyo aliyoumba Mwenyezi Mungu. Kuna aliumba ghairi ya Allah vitu kama hivi? Hakuna. Taibi, hii katika mbingu, alafu akaja katika ardhi, akarejea tena kule, aamintum man fi samaa. Aya ngapi? Ya 16 Aamintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Aamintum, hal amintum, maana yake ya mwanzo hal, je, amintum, mmeamini? Inapokuja ikawa refu, wakati mwingine unauliza hal, unaposema Allahu akbar, wengine utasikia katika kusali na kusema Allahu akbar, kwa sababu kaivuta, anatoka juu anakwenda kusujudu, anatoka sijida anakwenda zake juu, Allahu akbar. Ni sahihi Allahu akbar au Allahu akbar, unaivuta kwenye Allah, Allahu akbar na Allahu akbar, au hamusikii penye kuvuta mwanzo Allahu akbar.
Yani unaposema Allahu akbar, hatari. Unauliza, je, Allah kweli ndio mkubwa? Manake kuuliza, au sio? Hatari, ichanganye Allah Allah, ichanganye upesi upesi, alafu Allah ala kefa kiari yako, Allahu akbar, lakini sema Allahu akbar makosa. Yani kama unauliza unashaka, hujui Allah kweli akbar au kuna man huwa akbar minhu, yuko mkubwa wake. Umefahamika? Kwa hivyo unapokuwa mwanzo manake hal aamintum, hivyo mko katika amani kweli, hivyo mmeamini kweli nyinyi, yani wala habari hamna, ndio manake, au sio? Aamintum, mko katika full total security, uaminifu hali ya juu, kama alivyosema alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, njaa na usalama na amani katika mji. Mambo mawili yakipatikana, basi kheri zote zinakuwepo. Ikiwa hakuna istiqrar, utulivu na salama katika nchi yoyote, katika jamii fulani, basi hakutokuwa na maendeleo, hakutokuwa chochote. Panapokuwa na njaa, basi shida, watu watala watu, sio? Kwa hivyo hapa amintum, je, mko katika amani kweli? Yani mko katika salama kabisa, yani hamna habari, yani Mungu hawezi kufanya jambo lolote, bimaana sio? Amintum man fi samaa, je, mnadhani mko katika salama kwa man, yule aliyoko, man fi as-samaa, aliyoko mbinguni, an akaja kufanya nini? Yakhsifa bikumul ardh, yakhsifa bikum, yakhsifa bikumul ardh, akakudidimizeni katika ardhi. Kasime, hebu tazame aya Qasas ile ya Qarun alipozamishwa, fakhasafa bihi wa bidarihi, sio? Fakhasafa bihi wa bida, khasafa bihi wa bidarihi al-ardh, amedidimiza yeye na nyumba yake yote katika ardhi. Kwa hivyo ardhi kuonyesha kwamba mdidimio kwenda kuvunjika, mpasuko wakatenda fi hawia, huko chini kabisa katika shimo kudidimizwa. Yani mtu kwa kadri anavyotaka kutakabbar kwa mali yake, hii imepewa mimi kwa elimu yangu mwenyewe, sio kwamba Mungu amenipa. Ala, anageuza hichi kufanya dhahabu na hivi, ala jeuri, ndio wataka kutakabbar, la utafanya dhalul, unakuwa dhalil kabisa chini ya ardhi, wala hastahiki adhabu ila hiyo, kwa hikma za Mwenyezi Mungu na kwa rehma za Mwenyezi Mungu bado. Subhanallah. Ili nini? Kwa wengine wale walikuwa wakitamani awe kama Karun jana, wanasema hatutaki kuwa kama Karun, wanajuta. Kwa hivyo hapa amintum man fi sama, hivyo mko katika amani kweli, huyo aliyekuwa mbinguni, man fi sama an yakhsifa bikum al-ardha, yakhsifa bikum pamoja na al-ardh, an yakhsifa bikum al-ardha, akakudidimizeni katika ardhi, chini ya ardhi, bima umefahamika. Fa basi hapo hapo utaona idha, utaona hiya tahamaki, yani hiyo tamur, hiyo inatikisika tikisika, tatalib watadhhabu wataud, inakwenda na kupiga piga na kutikisika na kuvunjika na kubugujika na faidha hiya tamur, tamur maura. Haya, tuje katika kauli tunapoona man fi sama. Jamani, man fi sama la kusudiwa nini? Hebu niambie. Man fi sama kitu gani? Man yule ambaye fi sama, kwa mbinguni nani? Kitu gani? Mwenyezi Mungu. Basi watu wamesema kauli si Mwenyezi Mungu. Amintu man fi sama, aya amintu man fi sama, alikuweko mbinguni, sio? Taban Allah lahu al-ulu al-mutlaq, total kibriya, utukufu wake wote. Khalas, imani yako katika usitie wasiwasi, imani yako inshallah sahih, walaysa kamithlihi shay, au sio? Au sio? Wa huwa as-sami'u al-basir, walam yakun lahu kufuwan ahad, kufuwan ahad, au sio? Na kila utakapomfikiria Allah basi huwa kinyume na yeye alivyo, na hiyo ndio imani sahihi. Sasa kadri unamfikiria kaka hiyo, ila wallahi yeye vingine alivyo. Sasa kwa hiyo hiyo ushakuwa katika imani sahihi. Lakini natazama ara ulama wamesema nini kuhusu man fi samaa.
Yule ambaye alikuwa mbinguni au wale ambao walikuwa mbinguni. Kitu kimoja kwa uhakika kwamba li'annahu fawqa sab'a samawat, na dalili tunayo kwamba Mwenyezi Mungu amekwenda yuko fawqa sab'a samawat. Kwa nini? Kwa dalili wan najmi idha hawa, sio? Fakana qabla sana faauha ila abdi ma auha ma kadhaba alfuad ma afatumarunahu ala ma mnateshaka kwa wale waona. Walaqad raahu, kama Jibril, nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannah. Na sidratil muntaha iko fawqa sab'a samawat, alafu sidratil muntaha ndio mipaka yenyewe baina ya dunia, ulimwengu wetu alfan unaoisha unakoondoka, ila aljannati daim, iliyokuwa daima, indaha jannatul ma'wa. Na wakasema wengine wakastakhrij maana indaha jannatul ma'wa, kutoka hapo sidratul muntaha ndio mipaka tena, mipaka hiyo unaingia katika jannatul ma'wa, kama kwamba jannatul ma'wa ni daraja ya chini ya janna, stage ya mwanzo, na juu yake nini? Alfirdaus. Wengine wakasema la, aljannatul ma'wa na firdaus ziko karibu, majirani kabisa ujirani wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja na rai yake. Alosema kwamba janna ya chini kabisa ya economy, sio royal au VIP, ndio mawa, taban royal na VIP huko, ndio nini? Alfirdaus. Idha sa'altum aljanna fasalu nini? Alfirdaus al'a. Mkiomba pepo ombeni ya Firdaus, paradise, the highest of paradise. Wazungu wa paradise, alfirdaus al'a. Sasa basi ukitizama huwa Allah fawqa sab'a samawat, fawqa as-sama, fi al-arsh, katika arshi yake, au sivyo? Lakini sasa wa jannatuhu fawqa sab'a samawat, wa jannatuhu, pepo yake, wa kursiyuhu, kiti chake, wa arshuhu, na arshi yake, vyote hivi viko juu kabisa, au sio? Na vyabakia masanamu yao fil ardh, chini kabisa, havina maana chochote, na kana kiviabudu bado, au sio? Man fi samaa muqabil man fi al-ardh, wala si chochote. Wallahi Mwenyezi Mungu kamtukuza ndege kwamba ndege alipo, awalam yarau ila tayri fawqahum, bora kuliko wanyama wote na binadamu yote. Hakwambia ana macho, hakuna kiumbe chochote chenye macho kama ndege. Anaona kwa macho yake kwa sababu yuko juu. Al-ulu manake supremacy, utukufu. Unapoona katika nchi zinazopigana, nchi inayoshinda mara nyingi wanapokuwa nao air supremacy, quwwat al-ulu, napiga ndege, napiga ndege. Supremacy ya zamani wakati wa vita wa bila ndege bila chochote, walikuwa mapashi, walikuwa na nguvu ya matembo, ndio madababati hao, ndio matanki hao, sio? Vifaru vyao. Sasa baadaye ikaja tena ndege, ndege kwa juu unapiga, sio? Kwa hivyo sasa utaona kwamba uluu lillah ndio inaonyesha utukufu wa Allah. Kwa hivyo kama kwamba wengine wakasema kwamba uluu Allah, utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye yuko juu kabisa. Ile uluu inaonyesha kibria. Ndio kwa maana subhanahu wa ta'ala uluwan kabira, ametakasika, ametukuka utukufu wa juu kabisa. Na ikiwa ni hivyo, idhan ikhtassa khassa special birabbina, kwa Mola wetu, annahu min fi samaa, yuko peponi, baada ya pepo, kwenye kursi yake, kwenye arshi yake huko, yuko juu kabisa. Hal man fi samaa bimaana Allah? Swala, bimaana Allah, tutaona kwamba kama rai zilivyokuja wakasema amintu man fi samaa almaqsud bi Jibril. Rai mimi nataja rai, sisemi ndio nini sahihi. Sahihi tafute wenyewe, mimi sijui au sio? Man fi samaa, wakasema Jibril, kwa sababu Jibril mursal bil adhab kwa qaum kadha wa kadha, ametumwa kwa ajili ya kuadhibisha. Qallaba qaum Lut, kageuza juu chini, aliyaha safilaha, Halafu kafanya nini? Arsala tayran ababil, amepeleka ndege ababil tarmihi bihijarati min sijil. Tazama hiyo air supremacy tokea zama za nani? Zama za Abraha akapigwa kwa nini? Kwa ndege kutoka juu. Kwa hivyo nguvu za Allah zinatoka juu.
Ulu kwa juu, maanake mafisa kuonesha nguvu. Halafu ukitizama namna gani kudhalilishwa, kama yakhsifa bikum al-ardh, akakudimizeni akakufanyeni wa chini, asfala safilin, wa chini kuliko waliokuwa chini. Kwa hivyo moja hiyo. Wengine wakasema alman fi samaa malaika, na malaika pahala wanapokaa zaidi ni maskani lilmalaika samaa, almalaika almuwakkaluna, wenye kuwakilishwa bitadbir umur ibn adam wa umur almakhluqat, mambo yote wanapanda wakishuka, fi yawmin kana miqdaru alf sanati mimma ta'udun, sio wakipeleka amri, yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi, dalili ya kuonesha Mwenyezi Mungu fawqa samawati, thumma ya'ruju ilayhi, kwake fi yawmin kana miqdaru alf sanati mimma ta'udun, sio na dalili kwamba Mtume sasa alipokwenda fawqa sab'a samawati mpaka sidra muntaha, mpaka akaingia janna, mpaka akaonana na Mwenyezi Mungu akakalifishwa sala, au sio? Kwa hivyo man fi samaa bimaana azamatullah, na utukufu wake, na ndio alipokuwa juu kabisa. Na ikiwa man fi samaa bimaana fi samaa bimaana fawqa samaa, kama fi wakati mwingine hutumika bimaana fawqa, fasihu fi al-ardi 4 ashhur, katika Tauba, nendeni fi al-ardh yani ala al-ardh. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu fi samaa yani fawqa sab'a samawat, Kwa hivyo inaonyesha kwamba inaweza kuwa ni Mwenyezi Mungu pia, moja katika rai. Lakini ukitizama wakasema kwamba dalili kama waliotoa wengine, nitafuta aya waliosema kwamba irhamu man fil ard, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ard yarhamukum ahlu sama, warehemuni walio katika ardhi watakurehemuni ahlu sama. Ahlu sama malaika wenye kukuombeni rehma kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Halafu tunakuja katika aya in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda. In kullu, ujue kwamba wote waliokuwa katika mbingu zote na katika ardhi, ati wanakuja kwa mwingi wa rehma Arrahman. Subhanallah, ile yote kupelekwa siku kwa siku kwa kusimamishwa mbele ya Kiyama, utaona rehma tupu, Rahman Rahman. Yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu Rahman. Kwa rehma siku hiyo, na kwa rehma zenyewe tazama watu hali zitakuwa vipi. Ingelikuwa bila rehma, kwa uadilifu tu singekuwa hatari, Kwa rehma na fadhila za Mwenyezi Mungu, subhanallah, na shafaa ya mtume wetu insha Allah. Kwa hivyo unaposema wa in kullu man fi samawati wal ardi, wote wako mbinguni na katika ardhi, ila ati Rahman, watakuja wakusanye kwa Rahman, watakuja kama ni abda, watumwa, waja wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaposema kwamba pia laysat al-ishara ila Allah bimaana man fi samaa, haikusudii kwamba ni li Allah. Kwa nini? Lianna Allah la yahwihi makan. Allah anaweza kukaa katika pahala, la yahwi makan. Hebu niambie sehemu gani namtosha Allah? La yahwi makan, ameumba yeye alafu ndani yake la yahwi makan. Kwa hivyo unaposema kwamba Mwenyezi Mungu yuko kila pahala, mara nyingi aya kama hizi ilmu yake biilmihi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina makanu. Mwisho utaona alimu iko biilmihi, na popote utapokuta yeye kwa ilmu Allah. Ilmu Allah sio ilmu siku hizi nchi chungu zima zilizoendelea, serikali imeweka kila kitu, inajua chochote chenye kupita barabarani, chenye kutokezea chochote. Bosi kakaa ghorofa 6 juu, ana maskrini yake, anaona ofisi moja moja, na subutu ghorofa ya pili aanze kulala tu, kesho ambwa fukuzeni kazi. Bosi ataniona. Bosi atakuona kwa ghorofa nane, ana maskrini kule, anaona kila kitu. Kwa binadamu ana uwezo huo, au sio? Unakuwa monitored everywhere, unatazama kifu Mwenyezi Mungu, Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu la yahwi makan.
Taib, haiwezi kuwa kuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu anaweza kuwa pale ila mwenyewe anapojua mwenyewe subhanallah. Wala tahudduhu wala yahudduhu zaman, wala huwezi kumkisia kwa wakati, hana hudud, mipaka ya wakati Mwenyezi Mungu. La yahwihi makan wala yahudduhu zaman, fahamika hapo? Kwa hivyo la katika pahala wala katika wakati. Mwenyezi Mungu akisema innahu kana tawwaba, ndio zamani kwa kisasa sio tawaba, hatubii tena sasa hivi kisha ghairi tena, hataki tena, astaghfirullah, haiwezi kuwa. Innahu kana tawwaba sayakunu tawwaba mpaka siku ya kiyama, tawwaba linnas, au sio? Innahu kana tawwaba. Ikiwa ni hivyo, wa huwa al'an wala yahuddu zaman, laqad kana qabla khalqi zaman, laqad kana qabla khalqi zaman, alikuweko kabla kuumba wakati. Kwa hivyo wakati haingii katika nini, katika kumkava Mwenyezi Mungu, subhanallah. Kabla khalqi zaman wa kabla khalqi makan pia, hata kabla hajaumba pahala. Sasa hajaumba pahala, طيب kabla kuumba alikuwa pia katika hapa pahala mbingu na ardhi, La, hayupo, sio? Kwa hivyo la makan wala zaman. Ikiwa ni hivyo, wa huwa al'an ma alayhi kan, hivyo pale pale kama alivyo zamani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laysa kamithlihi shay, au sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini inapokuja aya kama hizi tukatizama maana man fi samaa fawqiyat sultan, kule kuwepo juu kwa nguvu zake, qahra, yani qahratuhu, mwenye kukahirisha na kulazimisha yule taka, qudratuhu ta'lu, iko juu kabisa, kudra yake, uwezo wake, nguvu zake Mwenyezi Mungu munazzahun min kulli shay, ametakasika na kila jambo. Lakini ikiwa mwenyewe kakusudia subhanahu wa ta'ala biqasdi, yeye mwenyewe Allah kwa kauli man fi samaa, iwe ndivyo. Ikiwa kakusudia kwamba viumbe waliowakilisha, ikiwa Jibrili, kwa malaika wengine, ikiwa wote kwa ajili ya kutekeleza mengine. Umefahamu mchezo? Jibrili akipiga ubao moja tu, au sio? Sitasema hivyo? Alipofika anazama Firaun kafanya nini? Anasema aya, anasema amantu billadhi amana bihi nini? Kasema nini? Na muumini alladhi amana bihi banu Israili, sio? Anazama, huwa yaghriq, anazama, akasema nimemwamini yule Mungu ambaye aloamini bani Israili. Alan sasa hivi basi kashindwa hata kusema amantu billah. Ile kauli Allah anasema Jibril, lau angelitaja Allah ningechukua mchanga katika ardhi ya bahari chini nikamtia mdomoni asiweze hata kutamka, hasabu aqwali na qisas zinavyosema. Kwa hivyo subhanak subhanak ya Rabb. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu fawqa kulli shay huwa alqadir. Tuchukue bimaana Allah fawqa sab'a samawat, hiyo ndio rai iliyokuwa saidi, iliyokuwa sahihi. Jua mbingu saba zote, jua Sidratul Muntaha, jua janna, kwa sababu janna yenyewe kaweka waumini wake wastarehe ndani yake, na moto kwa makafiri wake katika makhluqat min aljinni wal ins. Sasa Mwenyezi Mungu atakuwa arshi yake itakuwa hali gani? Subhanallah. Na ruyatullah siku hiyo inshallah, Mwenyezi Mungu aturuzuku biruyati inshallah. Kwa hivyo man fi samaa aqwat, chungu zima zimekuja, lakini zote zinaelemea kwamba kitendo cha Allah katika nini? Kuwaadhibisha waja wake, ikiwa mwenyewe, ikiwa malaika wake, ikiwa Jibrili, ikiwa nani, qudratullah, qahriyatullah, sultanullah, nguvu zake, uwezo wake, uluullah, kuwa juu kwake, man fi sama. Kwa hivyo wengi wanatafsiri amintu man fi sama, je, mnaamini yule ambaye alikuwa kwa mbinguni? Basi wote alikuwa mbinguni nani? Allahu a'lam. Mimi sijui kusema kweli. Ukitazama rai ikiwa Allah, ikiwa wale waliowakilisha malaika, kwa sababu kazi nyingi wanawakilishwa malaika, kutolewa roho tunasema nini? Allahu yatawaffa al-anfus, si Allah anatoa, sio? Tawafatum rusuluna, wajumbe wetu wanafisha, au sio? Na katika sura Sajda tunasema nini? Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, anakufisheni malakul maut. Iko malakul maut, Iko rusula wajumbe wetu, iko nasema Allah yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu anafia. Sasa yeye mwenyewe au wajumbe wetu au malakul maut, wepi sasa? La wote sahihi, na kwa sababu amri inatoka kwake, sio? Kwa hivyo adhamatullah ni kwamba wote wanavyosema jua kwamba al-awwal wal-akhir huwa al-awwal huwa al-akhir, mwanzo wa jambo lote mwisho wa jambo lote min Allah. Kwa hivyo unaposikia amintum man fi samaa, qudratun ilahiyya, nguvu za Allah Man fi samaa anaweza kuteketeza watu wote, kuleta adhabu, kuangamiza, kufanya chochote, ndio maana yake. Amintum, hivyo mko katika amani, mnaendelea na dhambi zenu na mambo yenu mnayofanya, mnamasi Mwenyezi Mungu, mnamshirikisha, mnamkufuru, mna amintum man fi samaa. Je, kwa vitendo vyenu hivyo hamna istighfar, hamna toba, hamna kushukuru, hamna kurejea kwa Mola, hamna yote haya, mko katika amani kabisa. Asija akakudimizeni didimizeni chini ya ardhi. Amintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardh, mara utaona hiyo fa idha hiya tamur. Nifahamika eh? Am au yote moja. Am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Jamani, hii aya ni dalili ya kuonesha Mwenyezi Mungu kwamba mifano kwamba anaweza yote kufanya hivyo na wala hafanyi katika rehema yake au katika rehema yake au mko katika amani kweli, am amintum, au mko katika amani kweli, man fi sama, yale yale hatuelezi tena, au sio? An yursila alaikum, akakuleteni akakupelekeni hasiba. Hasiba ni mawe madogo madogo Hasiba wengine akasema riyah shadida tahmilu maaha nini hasb, mawe, upepo mkali, kimbunga kikali kinabeba kokoto, mawe madogo. Sasa hii peke yake ni adhabu ya maangamizi. Am amintum man fi samaa an yursila alaikum, akakupelekeni juu yenu. Alaikum ya nini? Dhidi yenu, bimaana akusa alaikum, akakupelekeni nini? Hasiba, kimbunga chenye changarawe. Fasatalamuna kaifa nadhir, hapo tena mtajua vipi indhari yangu, maonyo yangu yalikuwaje. Am amintum man fi samaa an yursila alaykum hasiba fasatalamuna kaifa nadhir. Tayib, Mwenyezi Mungu ametaja mwanzo fawqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farji albasar hal tara min futur thumma irji albasar marratayn karratayn yanqalib ilayka basar khasir. Tayib, kaondoka pale akasema huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Halafu kisha akatoka pale. Sasa basi, ikiwa yote kafanya haya, Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibisheni, mko katika amani kabisa. Yote haya kayafanya, kitu gani kukuadhibisheni? Yaani Mwenyezi Mungu anakupa dalili kabla kukuonesha nguvu zake za kuadhibisha, anakupa dalili nini anaweza kufanya na nini anakufanyieni, na mnaona kwa akili zenu zinaona na mnatambua, kama alivyokuja amma yatasaluna ani nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun, wanaulizana ulizana kuhusu siku ya Kiyama, wanakhtilafiana, la sayalamun. Halafu akataja mambo mangapi? Alam naj'al al-ardha mihada, kaumba ardhi kaitandika, waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja, kaumba jua na nini asir, wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa, mvua kali za maporini. Hayote haya Mwenyezi Mungu si anafanya yote makubwa haya. Ala, kwa hivyo kitu gani kinachomshinda asilete siku ya Kiyama? Inna yawma al-fasli kana miqata. Yote haya mambo tisa kwa kutaka kukuambia jambo jepesi kabisa, yaumul fasl, siku ya kuchagua chua na mchele, siku ya kuchagua mtu wa peponi na motoni. Yaumul fasl yafsilu baina nini? Baina ahli janna wa ahli nar. Yaumul fasli kana miqata, kana ilikuwa si zamani, ndio ishaekewa hata amrullah, ishakuja amri ya Mwenyezi Mungu kiyama. Kwa hivyo fala tastajiluhu lilmustaqbal, madhi wal mustakbal kwa Mwenyezi Mungu la yahuduhu makan wala Yahudu zaman asio la yahwihi makan wala yahudu zaman. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atumia lugha apendayo. Nyinyi kaeni na kawaidi zenu na nahwu zenu, hadha fi'l madhi, fi'l mustaqbal, fi'l amr, lakini kwa Mwenyezi Mungu fahamu kwamba haya hadha kalamun ilahi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutasimama hapa inshallah, tutaendelea kesho aya yetu, tutaendelea aya 17 kabla ya kuingia 18. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.